Jina langu naitwa Astele Ndaluka, ni makamu mkuu wa chuo utawala na fedha, na ninapenda kuelezea kwa ufupi kuhusiana na historia ya chuo cha habari maalum. Niseme kwamba ya Habari Maalum College imetokea mbali, kwa maana ya kwamba ilianzia Habari Maalum Media, ambapo hapo awali ilikuwa inaitwa Radio Habari Maalum miaka ya 1974 kule Marangu, na mwaka 1982 ilihamia AICC mkoani Arusha, lakini mwaka 1984 iliweza kuhamia hapa Ngaramtoni. Na Habari Maalum College ilikuwa department au ilikuwa kitengo ndani ya Habari Maalum Media, na katika vitengo 8 vilivyokuwepo, kitengo cha training au mafunzo kilikuwa kimojawapo, na hasa ilikuwa inalenga mafunzo ya wafanyakazi ndani ya Habari Maalum. Kwa hiyo kulikuwa na mafunzo ambayo ilikuwa inawawezesha wafanyakazi waweze kufanya kazi kwa ubora zaidi na wawe na ufanisi katika kazi wanazozifanya. Na mwaka 1998 ndipo ambapo kulikuwa na mchakato mzima wa kuanzisha kozi ya Radio Producers Training, ambapo mwaka 1999 ndo kulikuwa na wanafunzi wa kwanza 8, wanne kutoka Tanzania na wanne kutoka nje ya nchi. Na mwaka 2000 kukawa na kozi nyingine ya Radio Producers Training. Mwaka 2000 kukawa na tathmini pale kwa miaka kadhaa kuhusiana na hiyo training. Lakini 2004 kozi hiyo iliendelea kwa sababu ilionekana kwamba kozi hiyo ilikuwa na ubora na kozi hiyo ilikuwa na manufaa kwa wale wanafunzi. Na mwaka 2006 kozi hiyo baada ya kuwa Radio Producers Training 2 ikawa na track nyingine, ikawa na nani nyingine ambapo kulikuwa na ikaanza kuitwa sasa Media Producers Training, sio Radio Producers Training, Media Producers Training, kwa maana ya kwamba kulikuwa na track ya radio na kulikuwa na track ya TV. Kwa hiyo tukawa tumeendelea kwa namna hiyo. Na mafunzo haya mara ya kwanza yalikuwa accredited na UK. Lakini yalipoendelea tukaona kwamba ni muhimu kujisajili nchini, ambapo kwa mara ya kwanza chuo cha habari maalum kilipata full registration. Nakumbuka ilikuwa ni Disemba 2009 ndio tulipata full registration, na tukaendelea kufanyia mchakato na ile registration, na mwaka 2015 tulipata full accreditation. Kwa hiyo chuo hiki kiko full accredited. Kwa hiyo kwa kifupi naweza kusema hiyo ndio historia ya Habari Maalum College.
Kwa majina naitwa Wilfred Mikomangwa, ni alumni wa Habari Maalum, ilikuwa mwaka 2014 mpaka na 17. Nilipata wakati mzuri ndani ya miaka yangu mitatu katika chuo cha Habari Maalum. Nahisi ilikuwa ni sehemu sahihi kwa mimi kuwepo, sababu maono na malengo yangu na ndoto zangu zote ambazo pengine nilikuwa naota kitandani na kwenye diary yangu ambayo nilikuwa nayo kipindi niko sekondari zilitimia. Ulikuwa ni wakati mzuri sana sababu nilipata kukutana na watu wenye ambitions tofauti, watu ambao pengine nilikuwa na malengo nao, na akakutana na mentors ambao walikuwa kama lecturers, lakini walikuwa mentors kwa upande mkubwa sana kwangu, sababu wao ndio wamefanikisha mimi mpaka kuwa hapa. Yani encouragement yao kwa namna moja au nyingine, sio kwa neno la Mungu tu, ila wanakulisha kiroho, wanakulisha kimwili na pia kimaarifa, na ilikuwa ni experience nzuri sana kwangu. Na pia nilipata muda wa kuwa na marafiki ambao nadhani walikuwa very positive mpaka leo. Ukiangalia crew yangu ya marafiki walikuwa ni very positive, na ambao mpaka leo na kesho naendelea kuwa proud kwamba sikupoteza miaka yangu mitatu nilipokuwa chuoni.
Majina yangu naitwa Angela Steven. Nasoma diploma 2 kwa sasa, mwaka wa pili diploma, semester ya kwanza. Nimesoma kuanzia certificate hapa, lakini sasa niko mwaka wa pili. Kwa upande wangu mimi nimenufaika na mengi sana kutokana na chuo hichi cha habari maalum. Ama kwa kifupi tunaweza kusema HMC. Nimenufaika na vingi sana kwa sababu nilifika hapa nilikuwa sijui kitu chochote kuhusiana na media. Kwa hiyo nikawa naona vitu vingine kama ndashindwa, lakini mpaka saa hizi naweza kufanya vitu vingi kutokana na chuo hiki, hasa walimu wanavyotufundisha kwa vitendo zaidi.
Utufundisha darasani lakini na vitendo ni zaidi, na ndio maana nimeweza kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja. Naweza nikapresenti, naweza nikasimama nyuma ya kamera, naweza nika edit video na audio, naweza nikakaa redioni, naweza nikakaa kwenye TV. Vingi naweza kufanya.
Naitwa Benson Abel, ni music producer, mwanamuziki na mwimbaji, na pia ni mwanahabari. Nilikuja HMC mwaka 2016 kuanza kozi yangu ya Diploma in Media and Communication. Wakati nakuja HMC nilikuwa najua tu kurecord, nilikuwa nimefanya kidogo kazi kwenye baadhi ya studio baada ya kumaliza shule. Nilikuwa najua kurekodi sauti, kufanya mixing na muziki, vitu kama hivyo. Lakini nilikuja hapa kwa lengo la kufahamu zaidi na kukutana na watu ambao tuko kwenye interest moja. Na HMC nikakuta kuna vitu ambavyo mimi ningehitaji katika kujifunza zaidi kile ambacho ni kipaji changu. Kwa hiyo nilipokuja HMC siku ya kwanza nikakuta kuna studio kwanza ya audio music production, studio ya radio, studio ya TV. Mara ya kwanza kabisa ikani capture attention yangu, ndio ikawa sababu kubwa ya mimi kuja hapa, kwa sababu nikajua hata kama nitajifunza zaidi na zaidi, lakini nitapata nafasi ya kupractice kile ambacho ninacho na kile ambacho nakipenda. Kwa hiyo kikubwa kilichonivuta HMC kilikuwa ni hicho. Lakini wakati niko HMC nikakutana na watu ambao kwanza wanafanya kitu ambacho kinafanana na mimi na watu wenye interest na media. Nikakutana na walimu ambao ni watu wazoefu kwenye media na watu ambao wana moyo na ku-impact na kufundisha watu katika mambo ya media. Kwa hiyo ikani influence sana. Nakumbuka kuna walimu nikiingia darasani akiongea tu experience yake katika media na vitu alivyopata, inanipa hamasa zaidi na zaidi. Nilikuwa sina hata nia kwamba siku moja nitakuja kushika mic nitangaze. Mimi nilikuwa ni muziki tu, kupiga kinanda, kuimba basi. Lakini nikawa interested kufanya vitu kama hivyo na zaidi na zaidi. Nikajikuta nakuwa zaidi katika kipaji changu, lakini naongeza vitu vingine zaidi. Kwa hiyo hiyo ni experience yangu HMC, na mpaka sasa mimi ni nafanya production Habari Maalum Media, na nimepata hiyo nafasi kwa sababu ya vitu ambavyo nimejifunza hapa. Nimejifunza jinsi ya kudeal na audience, jinsi ya kuongea na watu, jinsi communication in general, na jinsi ya kujua kwenda na wakati na kujua kufanya kitu gani kwa wakati. Hivyo ni vitu key ambavyo vimenisaidia na personality yangu hivi leo.
Niseme kwamba Habari Maalum College ni chuo tofauti sana na vyuo vingine, na nieleze kwamba Habari Maalum College ni kitovu cha mabadiliko, na kwa maana ya kwamba katika training zetu, katika mafunzo yetu tunalenga ubora. Tunalenga ubora katika training zetu, na tunazo kozi mbili kubwa, kozi ya media na media and communication na kozi ya leadership and management. Na tunayo picha ya watu tunaoandaa, kwa maana ya kwamba kwenye kozi ya leadership and management tunawafundisha viongozi, sio viongozi tu, bali viongozi waadilifu, kwa maana ya kwamba mtu ambaye ataweza kuongoza kampuni yake au kampuni ya kuajiriwa, ataweza kubuni miradi na kuiendeleza, ataweza kupanga mipango na kuitimiliza, ataweza kusaidia jamii anayoiongoza kukabiliana na changamoto mbalimbali. Na kwa upande wa media tunalenga huyu mtu aweze kufanya mambo matano. Jambo la kwanza, aweze kuwa kama producer, mwandaji wa vipindi vya television na radio kwa formats mbalimbali, aweze kuweka kama technician, fundi mitambo, yani kwa maana ya kwamba arekodi anapotangaza studioni, ashuti na kuedit kama fundi mitambo, arekodi band au kwaya kama fundi mitambo. Aweki kama journalist, aripoti matukio kwa maadili ya kiuandishi. Aweki kama presenter, atangaze kwenye television na kwenye radio. Na mwisho ajue jinsi ya kudeal na audience. Akirusha kipindi chake kwenye television au kwenye radio, how to deal with the audience, lazima aweze kujua hayo. Kwa hiyo tunao picha ya watu ambao tunawaandaa, ndio maana nasema chuo chetu ni tofauti sana na vyuo vingine. Kwa hiyo tunalenga mabadiliko ya mtu binafsi na huyu mtu akabadilishe jamii.